Amewaona. Wangapi wanao ushuhuda kwamba Yesu
Shalom, shalom. Bwana Yesu asifiwe sana, mtazamaji wetu popote pale ulipo. Tumeketi hapa kwa utulivu kabisa kuyasikiliza matendo makuu ya Bwana, nikiwa na mama hapa yuko na watoto wake, atatuambia anatokea wapi na ni nini ambacho Mungu amemtendea. Japo tu nikupenyezee kidogo, Mungu amemvusha kwenye mengi sana kwenye safari yake ya maisha. Nyumba yake ilikuwa ina mambo ya kutisha, yani roho za madhabahu za hapo ambapo alipokuwa, yani nge, nyoka vilikuwa sehemu ya nyumba yake, lakini pia Mungu amemtendea mambo makubwa. Roho za madeni zilikuwa zinamtesa na Mungu amemtetea kwa nafasi kubwa. Mama, Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Unaitwa nani, kutokea wapi?
Naitwa Paulina Mole, ninatokea Dodoma Nala. Ninamshukuru Mungu kwa matendo makuu ambayo ametutendea. Ni kweli kabisa kama ulivyotangulia kusema, ni kweli nyumba yangu mimi nilipokuwa nimejenga nilikutana na vita vingi vya madhabahu ya pale.
Yes.
Nyoka, nge, wadudu ambao hawaeleweki walikuwa hawaishi ndani kwangu. Yaani tulikuwa kwa ujumla hatuna raha kabisa. Lakini nilikuwa nina neema ya kujua kwamba natakiwa kuomba kwa ajili ya hayo yote.
Yes.
Nikawa ninatumia chumvi, mafuta, uzao wa mzabibu, ninatamka maneno yale yanayohusu chumvi, mistari ila Biblia na kumwambia Mungu atusaidie ili atushindie katika hayo yote.
Yes.
Ni kweli hapo nilipokuwa nimehamia wadudu mpaka nyoka ndani walikuwa wanaingia. Ninakumbuka kabisa mwanzoni wakati ninahamia pale nikaanza vita, mwanangu huyu alikuwa ndo ninajifungua, nikapata vita ya kwake kuumwa. Ameumwa almost wiki 2, yuko hospitalini. Ukimwangalia mtoto yuko tu vizuri, afya ni nzuri, lakini ninaambiwa anaumwa. Baadaye sasa nikawa tunaendelea na maombi na maombi, mwisho wa siku nikaruhusiwa. Lakini haikuishia hapo. Baada ya kurudi nyumbani ndo kabisa vita vikazidi, wale wadudu nyoka ndo zikaendelea kabisa. Nakumbuka kuna siku nikawa nimelala, ninamlaza huyu mtoto wangu jioni tu ili niendelee kuendelea na majukumu yangu ya kawaida. Mtoto akawa kila nikimweka kitandani mtoto analia kama mara tatu, mara ya nne nikaamua tu kupumzika naye bila kujua shida ni nini wala nini. Wakati ninaamka nawasha sasa taa kitandani, ninakutana na nge mkubwa.
Nge.
Nge
Na kitanda umefunika vizuri.
kitanda huwa si, kwa sababu ya mtoto huwa sitoi neti. Yaani kaingia ndani ya neti na sijajua aliingiaje. Basi nikagundua hapo Mungu ndo alikuwa anampigania mtoto wangu, kwa sababu kila nikiwa ninamlaza mtoto analia, nikimlaza mtoto analia. Baadaye nikaja nikagundua kwamba hii vita ilikuwa inapigana naye, ilikuwa inataka labda yule nge amzuru au nini. Nikafanikiwa kumtoa yule nge na kumua, lakini haikuishia hapo. Yani kila nikitoka nikirudi ndani unakuta nge watatu wanne. Lakini pamoja na hayo yote tukaendelea kuomba, na baadaye kwa kweli tunamtukuza Mungu mpaka tulivyo sasa hivi, nyumba imetawala amani, hamna kuogopa.
Uliniambia ulinyunyiza chumvi.
Yes. Hatulali ndani, tunanyunyiza chumvi, damu ya Yesu bila kujali ni mpaka nje. Tunatoka usiku tunanyunyiza. Yaani kiukweli kupitia maombi haya ya kufanya na kutumia hivi vitendo vya imani, ninamshukuru Mungu kwenye hayo yote. Mungu amenipigania nayo. Chumvi iko, yani chumvi siachi chumba, yani kila nikilala ipo. Na mwanangu huyu ni ndo jemedari langu. Yani anajua kumwaga na sio kumwaga tu, na kuomba pia.
Anajua kumwaga. Amen.
Yes.
Okay, basi ulituambia pia kuhusiana na roho ya madeni, ilikuwaje?
Lakini kwa kweli tulikuwa tuna madeni mengi, mimi na mume wangu tulikuwa tunadaiwa benki, watu binafsi, kiasi kwamba ilifika mahali hata kutoka nje unaogopa kwa sababu ya madeni. Jamani, kudaiwa ni mbaya mno. Sasa mimi katika wakati huo wa madeni, kuna kipindi kweli nikawa nimemwambia Mungu tu, hebu Bwana, hebu angalia maombi yangu tu ya nyuma huko, yani nikawa kama nimevunjika moyo. Lakini baada ya sasa ya kuwa nikaanza sasa kufuatilia maombi, yani kuwa serious na kukesha na Safina, nikamwambia Mungu atusaidie. Ninakumbuka kabisa roho ya madeni hiyo ilitusumbua kwa muda mrefu kama miaka miwili mitatu.
Na unajua kama hujazoea kudaiwa inakuwa ni ngumu sana kukubali hali hiyo.
Kabisa.
Kwa hiyo mimi mume wangu tukawa tunaomba tumlilie Mungu, nikawa ninamuomba Mungu sasa atupe namna nyingine ya kutoka kwenye haya madeni, ikiwepo ni kumwombea mume wangu apate kazi.
Yes.
Na mume wangu amepata kazi, sasa hivi anafanya kazi na tunaweza kurejesha madeni kile sehemu ambayo tulikuwa tunadaiwa. Lakini tarehe 3 mwezi wa 8 ninakumbuka mtumishi wa Mungu hapa Radio Safina alisema tuandike mahitaji yetu kwa madeni tunayodaiwa na tunayedai. Mimi nikaandika pale pale nyumbani kwangu Dodoma, sikuja Safina wala hapana. Nikaandika mahitaji yangu, nikaweka kwenye kiredio changu kidogo tu pale, nikaingiza ndani kwa imani. Wiki hiyo hiyo nikaona watu wa benki wamekuja kama 10. Sasa nikaa ndani yangu nikawa naogopa nini tena kinatokea. Lakini baadaye wakamaliza wala hakuniambia chochote. Nakumbuka tu ni dalali aliniambia, Shemu usiogope. Nikamwambia okay masa, kwa sababu hata Mr alinipigia kwamba watu wa benki watakuja, sikuogopa. Kwa sababu ilifikia mahali ile nyumba ilikuwa imeshaandikwa inauzwa inauzwa, unaona eh. Kwa hiyo baada ya hapo nikamwambia Mungu, kumbuka nilivyokuomba. Neno lako linasema wewe huwai wala huchelewi. Ninakuomba kwa mara ya kwanza uwahi kwa ajili yangu ili nikutazame, nikuone kwamba wewe unajibu.
Amen.
Wiki hiyo hiyo mtumishi Mr akanipigia, benki wame release milioni 5 kwenye kile kiwango ambacho tulikuwa tunadaiwa.
Jesus. Muujiza.
Miujiza, huo ni muujiza. Kwa kweli ninamshukuru Mungu mpaka hapa tulipo, madeni ya watu pamoja na benki pia yani ninaweza kusema imeisha tu, kwa sababu nilikotoka ni mbali kuliko hapa nilipo.
Sifa na utukufu ni kwa nani?
Sifa na utukufu ni kwa Bwana Yesu.
Neno moja kwa watu wanaodaiwa au wanaopitia hizo roho.
Kwa kweli neno moja ambalo nataka niwaambie watu madeni ni mabaya, lakini pia tusiogope kudaiwa. Huwa mara nyingi ninakaa na kumwambia Mungu, mimi silitazami hili tatizo kwamba ni tatizo gumu, mimi ninakutazama wewe. Tumtazame Mungu na tuweke imani yetu juu kuliko lile tatizo tunalokumbana nayo, ikiwa ni madeni, ikiwa ni ishu ya afya, ikiwa ni popote, tumwamini Mungu. Mimi nilimwambia Mungu, wewe Mungu ulisema wewe uchelewi wala uwai, ninakuomba ili nijue unazungumza na mimi, ninakuomba uwai kwa ajili yangu, iwe ni mara moja tu. Na kweli Mungu akatenda.
Amen. Sifa na utukufu ni kwa nani?
Sifa na utukufu ni kwa Mungu.
Wakumbushe unaitwa nani?
Na jambo lingine tuzingatie tunayoambiwa na watumishi, kwa sababu wiki hiyo hiyo ninakumbuka ni wiki ambayo tuliambiwa tuchanganye, tutengeneze kombora, tuchanganye chumvi, maji, uzao wa mzabibu, vyote kwa pamoja, tuzunguke mara 7, siku 7. Na nakumbuka ndani ya hizo siku 7 ndio majibu yangu nilipokea. Yes. Kwa majina yangu mimi ninaitwa Paulina Molel, ninatokea Dodoma Nala. Nimekuja Safina kushuhudia matendo ambayo Mungu ametutendea, na majirani zangu pia hata kule wanayo mengi ya kushuhudia.
Wametendewa.
Wametendewa makubwa, ikiwepo tu ni hivi vita vya wadudu na nini. Mimi nina majirani zangu ambao ni shuhuda, ambao tulikuwa tunasumbuana nao kwenye hizi adha, lakini Mungu amewatendea wote na ninamshukuru Mungu kwa ajili yao.
Amen.
Amina.
Asante sana na Mungu azidi kukutendea mambo makubwa.
Amina, asante.
Amen. Kutokea Dodoma hadi Arusha Tanzania na kuyaeleza matendo makuu ya Bwana. Amekuwa jasiri kabisa mama huyu na ana ushuhuda mkubwa, na ni wazi Mungu ataenda kukutendea na wewe pia ambaye unatutazama muda huu. Endelea kujiungamanisha na madhabahu hii na endelea kuamini kile ambacho makuhani wa Bwana wanakuwa wanakielekeza, na Yesu Kristo mwenyewe atajidhihirisha kwenye maisha yako. Jambo ni kubwa, jambo ni zito, limezungumzika hapa na upenyo umekuwepo. Mimi ukiniita Baraka Lankaya nitaitika, na Mungu azidi kukubariki sana kwenye kila eneo la maisha yako.